Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, hii ni mara baada tena ya kutamatika kwa mchezo wa hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii 2023. Hongera kwao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club siku hii ya leo wamenyanyua makwapa kwa kishindo zaidi mara baada ya kumtandika mtani wao kwa hatua ya penalti. Nazungumza na mwenyekiti Rais Murtaza Mangungu, tena kuongea naye kuhusiana na mchezo kiujumla.
Njoo hapa.
Habari yako kiongozi?
Nashukuru sana na njema, tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama na tumepata ushindi.
Hongereni.
Haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu, lakini nashukuru Mungu kwamba tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo neno kubwa ni kutoa shukrani kwa wachezaji wetu ambao wamejitoa mpaka dakika ya mwisho tumeweza kupata matokeo tuliyoyapata. Lakini washabiki wa Simba ambao wameendelea kuwa na moyo wa kuiunga mkono timu yao, wametoka mahali sehemu mbalimbali. Wapo waliotoka Mtwara, Lindi, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam, Morogoro, kila mahali wamekuja kuunga mkono timu yao. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jambo kubwa na sisi tutaendelea kujituma zaidi ili tuweze kupata mafanikio.
Mapokezi mazuri ya mashabiki kwa upande wa wachezaji, namna gani ambavyo wanaonesha kufurahishwa na sajili ambazo zimefanyika. Hii ni pongezi kwenu viongozi, pengine labda mna neno gani kwa upande wao?
Tumejitahidi kufanya kazi pamoja na benchi la ufundi kurekebisha maeneo ambayo tulikuwa tunaona kwamba yanahitaji kuboreshwa zaidi, na kwenye hilo tunaona kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na tutaendelea kuweka mazingira mazuri zaidi ili mpira uweze kuchezwa kwa furaha na wachezaji wetu, lakini kutoa burudani kwa washabiki na wapenzi wa Simba.
Kile kilio kirefu ambacho walikuwa bado wanakililia kuhusiana na mlinda mlango ambaye mpya ama maalum ambaye atakuwepo, tukiachana na Ali Salim ambaye ana uzuri katika mchezo wake. Tumemwona mlinda mlango mpya ametua kiongozi. Vipi ugumu wake na namna ya kumpata, mlitumia nia gani na njia gani?
Unajua, kwanza ni jambo ambalo tunaweza tukatoa ujumbe kwa mashabiki wetu kwamba hivi sasa tuna magolkipa watano, kwa maana kwamba tuna Aishi Manula ambaye ameumia, tuna Ali Salim ambaye ndo sasa anacheza mara nyingi, tuna Hussein Abel ambaye ndio, lakini pia tuna Feruz, lakini pia tuna goalkeeper mwingine ambaye ndio umemtaja amekuja kuongeza nguvu. Sababu na msingi wa kufanya hivyo, tuna mashindano mengi mwaka huu. Sisi tunashiriki mashindano, hili lilikuwa la kwanza, lakini tunaenda kwenye ligi, tunaenda kwenye kombe la FA, tunaenda kwenye mashindano ya la African League ambayo mwanzo tulikuwa tulikiita Super Cup, lakini pia tuna Club African Championship. Kwa hiyo unahitaji kuwa na idadi kubwa ya walinda mlango ili ikitokea tatizo lolote tusiwe na tabu. Na kumpata goalkeeper huyo atatusaidia kuongeza nguvu, kwa sababu kwanza Aishi bado hajapata full recovery, na hata hivyo hatuwezi kumharakisha ili aweze kurudi kwenye mchezo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na muda katika kipindi hicho ambacho tunahitaji kuwa na muda, lazima tuwe na replacement ambayo inaweza ikawa na uhakika zaidi. Ali Salim ni kijana ambaye anakuwa, amefanya vizuri, anaendelea vizuri na tunaamini kabisa ataendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu amekuwa akifanya kazi hii na kadri siku zinavyoenda anaonekana akipata mabadiliko makubwa.
Tumesaliwa na dakika 5 tuweze kukamilisha zoezi la mahojiano.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.